Ndugu mtazamaji wa Willy Nasoro TV, kama kawa kama danu wako presenter Willy na tupa wawili na amazing director pale nyuma ya kamera, tunahakikisha story na kufikia kwa wakati unaofaa. Ehe, na ni tumaini langu ya kwamba mko wa heri wa afya, na iwapo kuna tatizo lolote la kiafya, kama Willy Nasoro TV nawatakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunawahitaji. Ehe, na iwapo wewe ni mgeni kwenye hii channel, please nakuomba ukaweze kusubscribe, au sio? Na utakuwa umetisha tu sana. Leo hii niko maeneo fulani na nimekuja kupiga story na mama fulani ambaye amekuwa akienea sana katika mitandao ya kijamii. Mama huyu si mwingine, watu wanamfahamu sana, na nitamuomba tu aweze kujitambulisha, maana kuna wale maybe wamemwona leo na itakuwa amazing tu sana akijitambulisha yeye mwenyewe. Niaje madhe?
Poa sana.
Karibu kwenye Willy Nasoro TV.
Asante sana.
Ehe.
Habari ya mwaka mpya?
Mzuri sana labda.
Umefuka poa?
Nashukuru.
Hata mimi nashukuru Mungu sababu tumekutana tena.
Ehe. Asanti.
Ndio.
Tunakukaribisha pale ndani ya Willy Nasoro TV. Kwa heshima yako naomba tukaweze kujitambulisha kwa wale ambao bado hawakujui.
Wale wa bado hawanijui pengine ni wale walisaliwa jana. Lakini kama ni wale watu wa zamani wananijua. Mimi kwa jina yangu jina yangu ile nimesaliwa nayo ni Roselyn Akinyi. Jina la baba ni Mama Orange au Mama Orange na Azimio.
Azimio.
Hiyo ndio jina langu.
So mama, kidogo kwa heshima yako tumuone isiwe kesi kidogo, angalau tukutafute tupige story na vijana wako hapa kidogo. Wewe ni mtu umeuza sana sera za chama. Je, kidogo tuambie kidogo umaarufu uliupataje na ulianzaje na hii idea ilikujaje?
Anyway, nimegusa sera sana ya baba, na kwa kusema ukweli mimi ninapenda baba na niko na baba kidete na ninakufa na baba. Hata kwa wale watu wanasema pengine Mama Orange alihama ama alinunuliwa akarudi akaenda kwa sijui nini Kenya, sijui inaitwa Kenya nini?
Kenya kuisha ama Kenya kama Kenya Kwanza?
Kenya Kwanza, mimi sijui maana yake, lakini mimi nimependa chama yangu wakati tu baba alichagua chungwa, wakati marehemu anaitwa nani marehemu yule alikuwa na nini chungwa, alibeba chungwa na ndizi, Kivitu, alikuwa anaitwa Kivitu.
Alikuwa Kibwitu.
Ya, wakati baba alibeba chungwa mkono huu na mkono huu na ni ndizi, baba alichagua chungwa. Basi siku hiyo tu ndio nilitumia akili yangu na nikakaa chini. Niliporudi kwa nyumba nilikaa chini nikafanya mpango ya kutengeneza chungwa moja, yani iwe kama ni kofia ya kufunga kichwani, kwenye singo, kwenye tumbo, mpaka kwa mguu na mkono. Kwa hivyo mpaka hivi leo bado niko na baba kidete, bado niko Mama Orange mpaka siku yangu ya mwisho kutoka duniani kwenda kaburini.
Ni kiapo umeichukua, wewe ni jeshi ya baba.
Mimi ni jeshi ya baba kabisa. Mimi ni jeshi la baba na sitawacha, na nitakuwa jeshi mpaka mwisho.
So kidogo tu pale, unajua kile pale watu wanapokuona unapokuwa unapigania hii chama na baba kwa jumla, watu wengi wao wanajijazia vitu tofauti, wanahisi maybe huyu mama kidogo maybe maisha yake kidogo maybe ni mtu ako juu, baba amemweka maisha mazuri. Yaani watu wanajipangia vitu vingi. Hata kulingana na mimi, kabla nikutafute, kuna story tu nimekuwa nikisikia, huyo mama huwezi mfikia hivi hivi, mama kwa yani ni mtu kidogo si rahisi, yani ni mtu baba amemweka maisha mazuri. Je, wewe unaweza weka Wakenya wazi wajue ni kipi unapitia kama mtetezi wa chama na mtetezi wa baba?
Asante sana. Wacha mimi niwaambie wale wanaongea mambo mengi, wengine wanaongea uongo, ajui ni anaongea neno fulani la ukweli ama ni uongo. Na mwenye anataka kusikia nisikize. Mimi watu wengi wamesema, wengine wanasema ati mimi nimekaa vizuri, mimi nakula vizuri, nalala vizuri. Hapo mimi nasema ni uongo mtupu wanasema. Mimi vile unaniona saa hii mahali nimeketi, hata saa zingine nyumba nilikuwa nikiketi, saa zingine mimi nafungiwa nyumba nikishindwa kulipa, mpaka mimi na wajukuu wangu. Si mnajua wasi watoto wangu waliaga, walifuatana. Wa kwanza si alikufa 2019, no 2018. Huyo ni mtoto wangu wa kwanza aliaga. Haya 2019 wakafuatana. Sasa Mimi nimebaki na wajukuu na ni mimi ndio baba na mimi ndio mama, na wananitegemea kwa kila kitu. Kwa hivyo ule anafikiria baba ameniweka vizuri, siwezi kusema uongo, na nikisema vibaya naomba msamaha hata kwa baba, sitaki kuongea vibaya, Mungu anisamee. Mimi nasema mimi ninakaa kwa maisha yangu, nahangaika na wajukuu wangu wale nimebaki nao. Kuna wengine wanasoma na wengine hawasomi kwa sababu ya kukosa pesa. Sasa kama mtoto wa kijana wangu last born ule baba yake alikufa 2019, sasa alifanya ni standard yetu juzi. Mimi sijui vile atasoma, mimi sijui. Inanikula akili mpaka hata saa zingine usingizi mimi nakosa. Kwa hiyo naachia Mungu.
Achia tu Mungu.
Kwa vile mtu asifikiri ati oh Mama Orange. Mimi nimetoka mbali, nikisema ukweli hata nyinyi mnajua. Wale hawajui ni wale wanini juzi. Naona kuna wale waliingia chama ya ODM juzi na wako mbele kuniliko. Mimi vile nimekuambia, wakati baba alichagua chungwa ndio niliingia kwa chama cha baba. Na wale wamekuja nyuma yangu ndio wanaangaliliwa kuniliko. Mimi kwa kusema ukweli, mimi nimetemwa na nimetupwa na nisijui kwa nini. Hata vile naongea hivi, nataka hata baba mahali ye yuko asikie vile naongea. Kuna wakati baba alikuwa anaanza kunisaidia, alikuwa ananiwekea pesa. Mama Orange ikifika mwisho wa mwezi unakuja kwa ofisi unachukua pesa. Hiyo pesa ilipotea hivyo. Nilipokuwa nikifuatilia niliambia hizo pesa baba alikataa. Sasa mimi sijui kama ni uongo ama kama ni nini, sababu unajua kwa kusema ukweli baba sio mbaya, lakini unaweza kuona hawa wakubwa wetu wengi, wengine sio wabaya, lakini wale wamewasingira nyuma ndio wanawaharibia, ndio wanawaharibia jina na ndio wanawakosea, ndio wanafanya hata mtu anaweza kukosea nao. Sasa kwa kusema ukweli, mimi baba, hata kama mimi niko na baba na sitatoka, na kama ningekuwa natoka sasa hii, kwani nimefika wapi? Kama nilianza nikiwa msichana mdogo mpaka leo, mbona?
Na kidogo umetuambia kwamba uliweza kupoteza watoto wako ni wawili ama watatu?
Wote watoto yangu yani.
Yaani hao wenye unasema waliaga. Na je, hebu tuambie kidogo tuweze kujua waliaga kwa njia gani? Pia walikuwa wamewiga mtindo wa mama, wafuasi, na uende kama ufuasi wao ndio ilifanya kutokea kifao ama kuliendaje?
Sasa mimi si unajua sasa kama kifo si ni kifo, kifo ukija uwezi ukazuia. Kama naweza kuwa ni mpango ya Mungu, kila mtu kana siku zake, sio? Mimi watoto wangu kwanza, mtoto wangu last born ndio alikuwa alianza kuugua, nikampeleka hospitali Mbagathi. Haya, akakaa huko tena kidogo, mkubwa pia ugonjwa ikamsika ule akiwa bado ako hospitalini. Sasa wote walikuwa Mbagathi Hospital. Nikiingia kwenda kuwaona, naingia kwa rumu hii, naingia kwa rumu ingine, hivyo hivyo hivyo, nilikuwa nikianga hivyo mpaka siku ile Mungu alichukua kwanza mkubwa, alafu huu mdogo Mungu alimchukua baadaye. Kwa hivyo hata hakuna mtu, hiyo ni kitu ilitangazwa hata kwa TV, ilitangazwa hata kwa gazeti, ilitangazwa Mama Orange ako na shida hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nashukuru sana kwa sababu vile waliaga, kijana wangu mkubwa alipoaga, watu wangu wa chama changu ya ODM walinisaidia, nikaenda nikamsika ule mkubwa kwanza kabla ya huu mdogo kufa, nikawazika mahali pamoja tu huko Risafu. Lakini vile nimebaki sasa mimi naona huruma sababu sina mtu wa kunisaidia, sina mtu namtegemea, nahangaika peke yangu. Hata saa hii vile unaniona hapa, mahali unaniona hapa, niko kando ya barabara, nimekaa tu na vitu kama peremende ya watoto. Ile faida unapata ni silingi, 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 ili tu watoto yangu, wajukuu wangu wapate hata sukuma ya kila siku. Hakuna mtu ananisaidia, ninahangaika na ninasumbuka sana. Nimesalia watu wangu wanisaidie, lakini kwa kusema kweli wamenitupa. Nikiwapigia hata simu niombe tu hata kama ni shilingi 100, hawachukui simu yangu. Kwa hivyo mimi nasema sitawacha baba. Mimi baba sitamuacha, sitamuacha. Mimi najua kuna mambo zingine baba ajui ile mimi naona. Kwa sababu pengine alitoa usaidizi kunisaidia lakini hainifikii. Hapo mimi nasema ukweli. Kwa sababu ya wale watu wanamsingira nyuma.
Unahisi wale wamemzunguka baba kidogo wamezuia msaada wako kupata kwa baba?
Mimi najua ni ukweli. Hata watu wengi wanasema hivyo, wamesha niambia.
Wameshamwambia Mama Orange usimchukue baba vibaya, pengine baba anajua kuna usaidizi alikuwa anakupatia anakutolea, lakini haikufikii.
Lakini wao unakiri kuwa kwa shida na raha wewe umesimama naye.
Nimesimama naye kabisa na siwezi. Hata kama juzi alinyang'anywa, si alinyang'anywa wakati.